Mtazamaji wa Sajjabe TV, karibu katika kipindi chetu cha The Campus Life, kipindi ambacho kwa mara ya kwanza kabisa kinaruka kwenye mwaka 2022. Karibu na heri ya mwaka mpya kwako mtazamaji wa Sajjabe TV. Haikuwa rahisi kumaliza mwaka 2021 kwani kulikuwa na mambo mengi, maradhi, ajali na matatizo mbalimbali. Lakini Mwenyezi Mungu ametuvusha salama na leo hii tumepata wasaa wa kukutana mimi na wewe tena katika kipindi chetu hichi cha The Campus Life. Katika kipindi hichi cha leo basi sitakuwa peke yangu, nitakuwa na dada
Nestina Masangula.
Ya, tutakuwa na Nestina Masangula. Karibu sana. Tutapata breki fupi na tutakaporudi basi tutaweza kuangazia kipindi chetu kwa siku hii ya leo kina mambo gani na gani. Karibu sana. Karibu tena mtazamaji wa Sajjabe TV. Na katika kipindi chetu cha leo kwenye The Campus Life, basi nataka nianze na historia fupi ya chuo cha Mtakatifu Augustino. Chuo cha Mtakatifu Augustino kilianzishwa na maaskofu wa kanisa la Katoliki mwaka 1998, na chuo hichi basi kilikuwa kikitambulika kama Nyegezi Social Training Center, na baadaye 2002 kilianzishwa rasmi na kujulikana kama Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino. Chuo hichi basi kina campus mbili. Kuna the main campus ambayo ndio old campus, hapo awali ikijulikana kama Nyegezi Training Center, na kuna faculty ambazo zilikuwa zikihusishwa kwenye kampasi ile ya zamani ambayo ni faculty za biashara. Lakini pia kuna the Malimbe campus ambayo kampasi hii basi ina taasisi mbalimbali ikiwemo social science, engineering, kuna education na pia kuna mambo ya biashara. Kwenye kipindi chetu cha leo kwenye The Campus Life tunaweza kuwa na mada ya siku, na mada hiyo ya siku basi atatutambulishia dada Nestina, na tutapata break fupi, na tutakaporudi basi tutaanza mada hiyo rasmi. Karibu dada Nestina.
Basi kabla hatujakwenda katika mapumziko yetu mafupi, awali kabisa nikupe mwanzo wa mada yetu. Labda mada yetu itahusu nini? Mada yetu itahusu maisha ya chuo. Je, ni kweli maisha ya chuo ni rahisi kama ambavyo inasemekana? Unajua kuna misemo mengi imekuwa ikisemekana kwamba mtu anapofika level au hatua ya kwenda chuo kikuu anakuwa na maisha mazuri au maisha mepesi kuliko yaliyokuwepo hapo awali. Sasa tutakuwa na wageni. Basi karibu tena katika kipindi chetu cha Campus Life, Sajjabe TV Live. Tunaendelea na mada yetu ambayo tulikujuza hapo awali juu ya maisha ya wanachuo. Niliuliza swali, je, maisha ya chuo ni rahisi kama inavyosemekana? Kama nilivyokuambia, tutakuwa na wageni ambao tutashiriki nao katika kipindi hiki, na hapa tunao wameshafika. Labda niwape nafasi ya kujitambulisha. Karibuni. Labda kaka, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ali Ibrahim, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino mwaka wa pili.
Asante sana. Lakini pia nimpe nafasi dada yetu mrembo mwanachuo chuo cha Mtakatifu Augustino aweze kutujuza yeye ni nani, anasoma mchepuo gani, lakini yuko hapa kama nani.
Kwa jina naitwa Rema Hussein na mimi nasoma hapa hapa chuo cha SAUT, nasoma kozi ya Mass Communication mwaka wa pili.
Asante sana. Hawa ndio washiriki wetu wa leo ambao tutaendelea kuwa nao katika mada hii ya chuo. Lakini kama nilivyokujuza mada yetu, naomba tuende moja kwa moja katika mada yetu. Dada Hawa, labda una kitu chochote cha kuongezea hapo?
Yeah. Kuhusiana na mada ya leo, yani ni kweli kwamba maisha ya chuo ni marahisi kama watu wengi wanavyosema? Na kwa mtazamo wangu mimi kwanza ninavyoona na ninavyosikiaga huko mtaani, maisha ya chuo bwana ni marahisi. Kwa nini? Mimi nasikia wanapewa uhuru, hawafuatiliwi. Darasani ukitaka kwenda utaenda, hautaki hauendi. Yaani hamna ile, sio kama tu level zingine ambazo labda secondary, advance, haujaenda darasani mwalimu atakufuata hivyo. Kwa hiyo kuna ule wepesi fulani, lakini pia kuna hela huwa wanapewa kama za kuwasaidia kukidhi masomo yao. Kwa hiyo pia yani wanasema ile inawajengea urahisi fulani wa maisha.
Huo ni mtazamo wake dada Hawa, lakini tunakwenda kusikiliza ama kutazama nini ambacho wanakwenda kutuambia washiriki wetu. Tuanze na kaka hapa. Labda unaelewa nini ama unafahamu nini kuhusu maisha ya chuo, lakini pia utuambie, je, ni kweli maisha ya chuo ni mepesi kiasi hicho?
Mimi kwa mtazamo wangu kwanza, Maisha ya chuo kama maisha ya chuo sio mepesi kama alivyosema hapa dada Hawa, japokuwa anaweza akawa amesikia sehemu mbalimbali watu wakisema kwamba maisha ya chuo ni mepesi, lakini kwa wanasemaga Waswahili, utamu wa ngoma uingie ucheze. Kwa mimi ambaye ni mwanachuo na ni mwaka wa pili sasa, nimeona maisha ya chuo, japokuwa wanasema kuna hela tunapewa, tunasoma tunavyotaka, tuvae uniform, lakini ukija kuangalia ndio sawa, unaweza kupewa hela, lakini unaweza kukuta maisha ya chuo tu, kazi unazopewa ufanye za chuo na maisha yenyewe kama unavyojua, hela kuitumia haizalishi.
Wewe ambaye unatarajia kuja kusoma chuo, jua tu mambo si marahisi kama unavyofikiria. Consistency kubwa inahitajika katika kuhakikisha mambo yako yanakaa vizuri na kila kitu kipo sawa, kujumlisha maisha ya chuo na maisha ya chuo nikimaanisha masomo na maisha unapokuwa nje ya chuo. Kwa hiyo ni hivyo.
Asante sana dada Ray, lakini tuna kaka hapa. Kaka Ali, labda wewe unawaambia nini watu ambao wanatarajia kuja kuendelea na masomo yao ya elimu ya juu ya chuo kikuu?
Kwanza ukiwa kama mwanafunzi ukiwa unakuja chuo kikuu, usije na ile idea ya kwamba maisha ya chuo ni mepesi, kwa kuwa kila step ambayo unaipanda ya kielimu na mambo ndio yanavyozidi kuja kuwa mengi. Kwa hivyo basi unapokuja chuo inabidi ujue nini umekifuata chuo, lakini mambo mengine huwa yanakuja baadaye. Kama umekuja kusoma utasoma, na kama umekuja kwa ajili ya mambo mengine utafanya.
Asante sana kaka Ali. Lakini kikumbuka mwanzoni mimi niliulizwa bwana, nikatoa views zangu. Mimi ningependa pia mtangazaji mwenzangu hapa hebu na yeye atupe views zake. Yeye anaonaje? Maisha ya chuo ni marahisi kweli kama watu wanavyosema?
Binafsi mimi kwangu maisha ya chuo ni marahisi sana. Ni marahisi kwa sababu nakuwa huru.
Usiniambie.
Mimi napenda uhuru tu.
Kwa hiyo wewe uhuru basi kwako ni tosha kabisa kuona maisha ya chuo ni marahisi.
Kila kitu yani nimemaliza.
Asante sana mtazamaji wangu wa Sajabe TV. Hichi kilikuwa ni kipindi cha The Campus Life, kipindi cha kwanza kabisa katika mwaka huu wa 2022. Tulikuwa na wadhamini wetu Timiza Ndoto Foundation, watu ambao basi wanakusaidia wewe kama kijana kuhakikisha kwamba unatimiza ndoto zako. Siku hii ya leo nilikuwa na mtangazaji wangu
Nestina Ben Masangula.
na mimi ni Hawa Saidi, lakini nyuma ya kamera tulikuwa na Kilu the Grapher. Asante sana, kwa heri mpaka wakati mwingine.